Ni wakati wako wa kujua msimamo wako ni nini katika Kristo Yesu. Lakini kama hauna msimamo ndani ya huyo mwana wa Mungu, ninataka nikuambie utababaika na utahangaika roho yako, na nafsi yako haitakuwa na utulivu, maisha yako hayatakuwa na amani, kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka siku za sasa. Amen. Lakini siku ya leo chukua hatua na ujiulize, umesimama wapi na umesimama kwa nani? Maana si wote wanaoitwa kwamba wao ni manabii au ni mitume wametokana na Mungu wa kweli. Wanadamu wamechanganyikiwa, na kuchanganyikiwa ni kukubwa sana, na hatuna msaada kwa sababu msaada mwenye msaada wamekwisha mkataa, naye ni Kristo Yesu. Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili Bwana, unastahili sifa, unastahili Bwana, unastahili sifa. Baba yangu unastahili sifa, Baba yangu unastahili sifa, unastahili Baba, unastahili milele, unastahili leo, unastahili Baba. Shangwe na vigelegele. Piga makofi ya nguvu, twende. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Ya Baba, ya leo, ya Yesu, ya Bwana, ya Bwana, ya sasa, ya Yesu, ya tena, ya Bwana, ya leo, ya Au kwa maneno yanayohusiana na ushuhuda wa Mungu katika maagizo yake. Amen. Na kama utangulizi wa mambo ambayo nitayagusia, labda nitagusa mambo tofauti hapa na pale kwa sababu ya kukuleta katika fahamu ili upate kuelewa tunakaa wakati gani. Amen. Ni jambo ambalo linasikitisha wakati mwanadamu anayeishi sasa katika uso wa dunia kukosa kujua au kukosa ufahamu na kuelewa tumefika wakati gani. Ni jambo la hatari, na ni matarajio yangu ya kwamba haswa ninyi wengine wenu ambao umekuwa mkinisikiliza katika ujumbe wa maagizo kuhusiana na hizi siku za mwisho kutokea mwaka wa 2010 mwezi wa 6 hivi, ni matarajio yangu ya kwamba munapata kufahamu na kuelewa mengi ambayo Mungu amenituma kuyahubiri na kuyatangaza kuhusiana na siku hizi mbaya, kwamba yanatimizwa kwa kasi tena kwa nguvu. Amen. Na ikiwa bado huna ufahamu huu, itakuwa ni hatari kubwa, kwa sababu inaonyesha kwamba una masikio lakini hukujaliwa kusikia, na una macho ya kutazama lakini bado hauoni. Amen. Wanadamu, toeni matumaini yenu katika uso wa dunia hii. Toeni matumaini yenu katika kuona kana kwamba mnao muda wa kuendelea kukaa hapa duniani. Muda umekwisha kutupungia mkono, na hivi karibuni dunia itakunjwa, wala mahali pake hapataonekana tena milele. Amen. Na kwa sababu ya jambo hilo itakuwa ni hatari kama uelewi na ufahamu. Ushuhuda umeshuhudiwa hapa wa ndoto. Amen. Ya kwamba kuna uvundo ndani ya basi, ile gari kubwa. Amen. Na ni uvundo wa muozo. Na mtu huyu hanuki tu, mbali ananuka sana. That's the best word. Amen. Gari lile ni kanisa na si lengine, ni hili. Tuko pamoja? Sianze kufikiria lengine, ni hili tu. Na huo ndio ukweli wa ma. Na huyu ni mtu ambaye amepita, ameenda beyond repair, mpaka amefanya nini? Akafa. Na kinachomuua ni dhambi yake, kinachomuua ni uovu. Wakati mwingine niliwaambia msemo, nikawaambia kufa ni faida, lakini kinachomuua mtu ni hasara kwake. Amen. Si kwamba huyo peke yake ndiye ambaye yuko katika hali ya kufungwa na dhambi ama dhambi imemuua, bali inamaanisha ya kwamba ni wengi, lakini bado hawajafikia kiwango cha kufa, lakini wanakaa katika dhambi. Amen. Hawajafika kiwango cha kuwa beyond repair.
Wanaweza kurekebika na kuna uwezo huo wa kuwarekebisha, lakini iwapo watakubali kurekebishwa, Mungu atawatengeneza. Amen. Lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Gari ile nyingine ndogo, sasa ile ni kanisa ingine, na ni kanisa ndogo kama vile hiyo gari ilivyo ndogo. Sisi hatuijui, lakini katika ufunuo wa Bwana kuna kanisa ndogo. Tuko pamoja? Na mtu huyu anaweza kuwa, inaonekana mumechoshwa naye, ndio maana mnataka kumsukumilia gari ndogo. Si alikuwa anafanya kusukurumiwa atolewe kwa gari kubwa, si ndio? Sasa mtu huyu mumechoka naye, nyinyi mumefanya nini? Mumefanya nini? Mumechoka na sarakasi zake, mumechoka na vituko vyake, mumechoka na maneno ya kinywa chake, mumechoshwa na hila iliyo ndani yake. Sasa mnataka kumsukumilia mioyoni mwenu na katika vinywa vyenu mnasema heri aende, aende kwa kanisa ingine. Mnasema hivyo nyinyi kulingana na ndoto, nyinyi mnasema. Tuko pamoja? Mimi sijui ni nani anasema, lakini ninyi mnasema ndio kule kumsukuma mnamsukuma. Lakini kwa bahati mbaya ile gari ndogo nayo imemkataa. Hawataki. Inaonekana ya kwamba wana habari ya ule uvundo wa yule mtu. Amen. Sasa waliposikia analetwa kwao, hapana, hapana, sisi hatutaki kunuki, wanakataa. Akarudishwa tena kwenye gari, maana basi hili linabeba walio hai na waliokufa. Hata maiti ziko na keria hapa, lazima zisafirishwe. Haleluya. Na Yesu akasema, yaacheni magugu pamoja na ngano zikuwe pamoja hadi siku ya mavuno. Na ndiyo imebaki hapo. Kwa hivyo anukae kwa kuoza, kisha huwa anaoza akaisha akabaki mifupa. Kwa hivyo asipokubali kuregelea hapo alipofika, siku moja harufu itaisha tu, kwa sababu hataishi na nyama zitaisha. Si ni kweli? Si ataoza abaki mifupa na harufu itakwi basi. Na tukibaki na mifupa sisi tunarusha baharini huko ama barabarani, na tunasonga na mbele kwa jina la Yesu. Amen. Tuko pamoja. Kwa hivyo ninataka kusema nini? Ninataka kusema Mungu analionya kanisa juu ya watu ambao mumekaa katika dhambi. Geukeni na muvae roho ya kuvunjika na kunyenyekea. Sikieni sauti ya Bwana kama anavyotumana, na mtakaposhuka ili kumuinamia yeye katika roho na kweli, atawaponya hata uzima wa milele. Amen. Amen. Kwa hivyo liangalieni sana hilo, maana ni la muhimu sana. Twaweza ongea mengi siku ya leo, lakini hilo ni very important katika maisha ya mtu mchana wa leo. Na ukichukulia ni Mungu ametumana, wewe utabadilika na utageuka ili umtazame Bwana apate kukusaidia. Amen. Watu wa Mungu, kabla sijaenda kusoma neno, labda leo tutasikia sikia mambo ya ndoto, kwa sababu pia maandiko yanatuambia Mungu husema na wanadamu kupitia ndoto. Amen.
Na ikiwa wewe unachukizwa na ndoto, hatutakuomba utusamehe. Tutakuuliza wewe uendelee kutuhukumu, lakini tunakuambia si mahali pako hapa pa kukaa. Kama unachukizwa na ndoto, watu huchukizwa na ufunuo wa Roho kwa sababu wanajua maisha wanaoyaishi hayana njia nzuri na Mungu. Na sasa huwa hawapendi yapate kuwekwa kwenye mwangaza, kwenye kioo, hawapendi, wanachukizwa. Na hiyo ndiyo maisha ya dini. Kaseme nimeoneshwa, utainuliwa juu juu, uwekwe nje ya mlango. Lakini shukuru Mungu amekupatia mahali ambapo kuna neema hiyo ya Roho wake kutawala. Kwa hivyo una nafasi ya kumpa Mungu sifa na utukufu kwa sababu yeye amekutendea. Amen. Amen. Dini haiwezi kukubali mambo yanayoitwa ufunuo wa Roho. Dini inategemea masomo, haitegemei Roho. Dini inategemea vyeo, haitegemei ufunuo wa Roho Mtakatifu. Dini inafurahishwa na majina makubwa, aitwe bishopu, reverend, right na left. Amen. Archbishop, senior pastor, wapewe majina makubwa ya kusifiwa. Ndio nikakwambia mimi sihitaji unibandike majina makubwa, nitapeleka wapi? Sina haja nayo. Kile nina haja nacho chini ya mbingu ni kuishi na Yesu peke yake. Amen. Sina haja na sima ya mtu, sina haja na cheo. Haleluya. Na ndio maana nilipokuwa Taita kwa mazishi nilisema sina haja na cheo cha kuitwa bishop. Wewe ukishindwa na kuniita mtumishi, niite jina langu tu, hakuna shida. Amen. Tuko pamoja. Inatosha hiyo. Maana aliye mkuu ni yeye aliye ndani yangu, si mimi. Mimi si mkuu, bali aliye ndani yangu ni mkuu. Amen. Na yeye ndiye anayestahili kupewa utukufu. Lazima tutambue ya kwamba hakuna njia na namna ambayo Mungu anaweza kugawanya utukufu wake na chochote kile. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na ninawapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo wakati wowote kuna stahili sifa ya makofi ipewe nani? Peke yake. Nitamuinua ndugu Chai atupatie ushuhuda wa ndoto moja aliota, kisha ninataka kuzungumza kitu juu ya hiyo ndoto, na itakuwa ndio nimeshaanza mahubiri ya siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho wa Bwana nisaidie kukumbuka yale yote ambayo nimekwisha kuona. Ilikuwa nikaonyeshwa hivi: shamba kubwa sana, na mwisho wake ile shamba kumepandwa mitomato ambayo matunda yake zimeiva tayari. Na mwisho wa ile shamba nikaona mtumishi wa Bwana, Pastor Bishop wetu, amewekewa kivuli na amekaa kwenye ile kivuli. Kuna meza kubwa na kuna mbao benchi zimewekwa, lakini kumekaa wazungu hiyo line yote ya benchi.
Wakifika pale mbele wanapewa kadi, wanaondoka wakisonga hivi. Mimi nikawa karibu na mwisho katika hii shamba, imegawanywa katikati, huku ni wazee na upande wa kushoto ni wamama wanafanya kazi. Mtu ambaye nimemfahamu ni mzee Smart, pande ule wa wazee, maana ilikuwa ni shamba kubwa ile laini yetu. Na mimi mzee Smart akawa ile mtomato, maana inaanguka kwa sababu ya mazao ya tomato zilizoiva, yeye akawa anasimamisha miti kwa kila shimo, na mimi ninafunga ili ule mtomato usianguke kwa sababu ya kulemewa na zile tomato zimeiva. Ghafla kukaja farasi mwekundu, akalia kwa sauti, na mimi nimeinama nikifunga mtomato, ndugu Smart akiweka ile miti kwa kila shimo. Nikamwangalia juu ya huyo farasi mwekundu kuna mtu amevaa mavazi meupe, na huyu mtu ameshikilia upanga unaokata kuwili, mkali mno. Akasema chai. Basi nikamwangalia, akasema naenda kuangamiza ama kuchoma ule mji. Mimi basi mawazo yangu nikafikiria kuna mtu wa Mungu yuko pale pembeni. Basi hata sikujigizana naye, nikageuka, nikaenda mbio, nikapanda mbio, nikafika pale kwa mchungaji yuko, hata sikuongea, nikamshika mkono, kamwambia kuna mtu anataka kuchoma mji. Basi tukatoroka mbio sote. Tunafika pale tukaona farasi yule anaenda, lakini kuna mahali anafika kukainuliwa hivi, katika mkono wangu nainua, kukainuliwa juu. Yule farasi akawa yuko juu na akaota ule upanga, yule mtu akaota upanga wake pale, na ule mji ukalipuka moto. Basi ghafla Smart naye akaja, tukawa tunajibizana. Bishop akasema haya mambo nimekwisha waambieni. Basi Bishop akakagua kazi yetu, akaona ni sawa, hii kazi yetu ni sawa. Akarudi upande wa huu mwingine wa wamama. Upande huu wa wamama akaona zile instruction ambazo wamepewa wafanye hawakufanya vile. Maana badala ya mtomato kusimamisha mti, au wanafinika mtomato ili majani yake. Mtu wa Mungu akaghadhabika, maana akutumana vile, na akaongea kwa sauti ya uchungu mno. Basi nikamkia hapo. Pigia Yesu makofi.
Amen. Huo ni unabii. Amen. Hiyo ni roho ya unabii wa Yesu, ni roho ya unabii wa Kristo. Hakujua maana yake ni nini. Na singelipenda kuongelea sana, lakini wamama mwache kufunika mitomato majani yake na mchanga, kwa sababu mtaiua. Lakini angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Sikia maneno haya ndiyo mpate kujua ya kwamba yale mambo yanatendeka leo katika uso wa dunia ni mambo ambayo yamenakiliwa katika vitabu vya manabii na yanatimia kila siku. Kila siku inapopita, kila siku inapopita hutimizwa neno la Mungu. Amen.
Kila siku inapopita na kila mwaka unapopita na kila saa inayopita hutimizwa neno la Mungu. Lakini ni wangapi waliopewa kutambua hiyo? Ni wachache, ni wachache sana. Amen. Mambo ambayo yanafanyika sasa katika uso wa dunia, mauaji na watu kuangamizana, watu kuuana, ni mambo ambayo ni unabii unatimia juu ya mwanadamu. Na kwa sababu ya jambo hilo, ni vizuri tunapokaa na kuishi tukitambua tunaishi wakati gani. Maana tusipotambua tutaweza kuingiwa na huzuni ambayo itapita kiwango kiasi ya kwamba hata tunaweza kufikia kiwango cha kumtukana Mungu na kuona kana kwamba Mungu amewaacha wanadamu. Kwa upande mwingine amewaacha kweli, lakini ni kwa sababu ya maovu na dhambi zao. Amen. Lakini jambo ambalo ni la maana sana ni tuelewe ya kwamba kilio kinachoendelea katika dunia siku ya leo, kama matukio yanayofanyika nchi ya Kenya, milipuko na mauaji ya kiholela, ni mambo ambayo yako katika kutimizwa kwa unabii. Jambo ambalo ningeweza kukushauri wewe mtu wa Mungu, unapoyaona haya ni wakati wako wa kujua ya kuwa wakati wa kujiliwa kwako umekwisha wadia, na imekupasa ujiweke tayari kwa sababu ya kunyakuliwa kwako. Si wakati wa kuhangaika roho yako na kuwa na hofu nyingi na wasiwasi kwa sababu ya matukio yanayotendeka. Ni wakati wako wa kujua msimamo wako ni nini katika Kristo Yesu. Lakini kama hauna msimamo ndani ya huyo mwana wa Mungu, ninataka nikuambie utababaika na utahangaika roho yako, na nafsi yako haitakuwa na utulivu, maisha yako hayatakuwa na amani kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka siku za sasa. Amen. Lakini siku ya leo chukua hatua na ujiulize, umesimama wapi na umesimama kwa nani? Maana si wote wanaoitwa kwamba wao ni manabii au ni mitume wametokana na Mungu wa kweli. Wanadamu wamechanganyikiwa, na kuchanganyikiwa ni kukubwa sana, na hatuna msaada kwa sababu msaada mwenye msaada wamekwisha mkataa, naye ni Kristo Yesu, si mwingine. Lakini nataka nikwambie hivi, wafalme, maraisi, wajumbe na mawaziri na wakuu wa mataifa na nchi na serikali za dunia, kila siku watatafuta namna na njia ambayo wataipatia dunia kuwa na amani. Lakini siku zote niliwaambia, amani ya dunia kwa njia nyingine naiita kivuli cha amani au shadow peace. Maana ni uongo tu na ni hadaa, kwa sababu shetani hawezi kutoa amani kwa mwanadamu. Amen. Na kwa ajili hiyo tuko pale Ufunuo wa Yohana 6 ili upate kuelewa kile alichokiona ndugu yetu Chai katika njozi ya usiku ni kutimizwa kwa unabii. Mstari wake Ni watatu. Hii chapter au fungu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinazungumzia kuhusu mihuri, ile mihuri ambayo ilifunguliwa, na maelezo ya mihuri ile iliyofunguliwa mbele zake mwana kondoo wa Mungu ndiyo ambayo inazungumziwa hapa. Mstari wa 3, maana nataka kuconcentrate na hiyo kwa kuwa wakati mwingine niliwahi kuwafunza juu ya mambo haya ya farasi hizi na mihuri ile. Lakini sasa mstari wa 3 unatuambia nini? Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi au katika dunia, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Muhuri wa pili ulipofunguliwa, kati ya wale wenye uhai wanne ambao walikuwa wamesimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba, katika Ufunuo wa Yohana, maandiko yanatuambia pale ya kwamba yule mwenye uhai wa pili alipaza sauti akasema, njoo. Na kilipotokea kile kilichoambiwa njoo, alitokea farasi mwekundu, na yeye aliyekuwa amempanda alikuwa ana upanga mkononi. Maandiko yanatuambia ya kwamba naye alipewa nguvu na uwezo ya kuiondoa amani duniani. Si amani iondolewe tu, lakini maandiko yanasema aiondoe amani duniani ili watu wauane. Watu wafanye nini? Ongea kwa sauti. Watu wafanye nini? Na hivi leo watu wanauana kwa sababu mwenye amani aliondoa amani yake juu ya dunia. Wekundu wa yule farasi unasimamia umwagikaji wa damu. Rangi ya farasi yule inasimamia umwagikaji wa damu, na upanga ule unasimamia mauaji, maangamizi. Haleluya. Amani hamna duniani. Mwenye amani amekwisha irudisha amani yake. Na mwanadamu awaye yote anayetaka amani, basi ni sharti apige odi kwake mwenye amani, ampatie amani ya binafsi, si amani ya watu wote, hata pamoja na waliomkataa mwenye amani. Haleluya. Ni yeye anayetaka kuwa na amani ataipata amani kibinafsi as an individual, kwa kuwa ameweza kuinama na kumwabudu mwenye amani ambaye ni Yesu Kristo, naye akamkabidhi na kumpa amani yake ikae ndani yake. Kwa hiyo amani ya Yesu haiko leo kwa ajili ya kila mtu au kwa ajili ya dunia, iko kwa individuals, wale wanaotafuta uso wake. Amen. Wale ambao wamekubali kumwendea yeye mwenye amani atawapatia amani. Lakini dunia amani imeng'olewa, na sasa watu wameamuriwa kukarangana sawa sawa. Kwa hivyo hata mfanye nini, wafalme wa dunia na marais, hata mfanye mikutano ya aina gani, Hakuna njia isipokuwa njia ni moja. Njia yangu ni Yesu. Waimbaji wakaimba amen. Kwa hivyo hata mtunge sheria wafalme, hata mzitunge kaunti zote, kaunti 47 za Kenya, kila kaunti ina bunge yake ya kutunga sheria. Na nafikiri sijui kama bunge la Kenya hilo ndio kaunti ya 48 ama ni vipi, pia naye inatunga sheria. Hata mkeshe mkizitunga za kutafuta amani, hamna amani hapo. Amen. Hallelujah. Mtaongea mengi, mtasema simu kadi zirejistiwe, lakini hata kesho na simu kadi zikirejistiwa tena watu watauana. Hallelujah. Kwa sababu hilo ni neno la Bwana. Hallelujah. Nami nakamilisha kusema ya kwamba Bwana wa majeshi amesema haya. Amen. Angalia sasa kitabu cha Kutoka, Kutoka 32 mstari wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima Sinai, wakakusanyana wakamwendea Aruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Aruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake wenu ama wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Na hiyo ndiyo siku Mungu alilaani urembo wa mavazi ya mwanadamu. Hiyo sio topic yangu leo. Amen. Mstari wa pili, Aruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Aruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Aruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Aruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana, lakini si Bwana Mungu wa majeshi, ni Bwana wa miungu, ni Bwana miungu. Amen. Ni Bwana miungu, si Bwana wa Mungu wa majeshi. Akasema, Aruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakala muziki. Sema wakakula muziki. Ni maandiko. Soma hapo. Inasema nini? Inasema nini hapo? Inasema nini? Wakala muziki. Kwani utacheza bila muziki? Basi kuna upumbavu mkubwa ulio sawa na huu unatendeka sasa katika uso wa dunia. Amen. Na ni vizuri ujielewe ni nani unayeabudu. Maandiko yanasema Aruni akatangaza akasema kwa wana wa Israeli, kesho itakuwa sikukuu.
Bwana. Lakini Bwana yupi? Maana maandiko yanasema aliwaambia, nitoleeni pete na mikufu, kila aina ya urembo ulio katika wake zenu na mabinti zenu, muniletee hapa. Akaletewa za dhahabu zote, wakatoa zote, wakaleta, akayeyusha kwa moto, akamtengeneza ndama mmoja wa dhahabu, sanamu. Na alipomaliza kuifanya sanamu ile, akawaambia sasa Waisraeli, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Bwana yupi? Itakuwa sikukuu kwa Mungu Shetani. Haleluya. Na kwa sababu ya neno hili, andiko linasema wakati Musa alipokawia katika mlima wa Sinai, wakamfuata Musa, wakamfuata Haruni, wakamfuata Haruni, wakamwambia Haruni, wewe tunakuuliza ututengenezee miungu ambayo tutakiri ya kwamba imetutoa Misri ikatuleta hapa, kwa sababu ni siku nyingi tangu Musa ameondoka, amepanda mlima, na hizo siku si kidogo, ni nyingi sana. Na kwa sababu hatujui yaliyompata, wewe tunakuuliza ututengenezee kamungu. Amen. Tupate kuabudu. Tuko pamoja. Mwanadamu ni mjinga na mpumbavu. Kile kilichofanyika pale mlima Sinai kilikuwa ni kivuli cha mambo yanayokuja haswa katika siku za mwisho. Amen. Na leo wanafanya ujinga ule ule uliofanywa na Waisraeli pale katika mlima Sinai. Na sasa wamepumbazika akili wanadamu, na wanasema na kuona ya kwamba Yesu aliyesema nitarudi tena ili kuwatwaa, wanasema amekawia sana. Hatujui lililompata kule mbinguni, labda alivunjika mguu. Wapumbavu wanadamu. Amen. Tuko pamoja. Na sasa kwa upumbavu huo mwanadamu ameacha kumsikiliza Mungu na kumngoja Mungu, na sasa amejitengenezea njia zake mwenyewe za kuabudu, na akajua atafanya mambo ambayo moyo wake utaridhika ya kwamba anaabudu Mungu. Na hivyo basi ametumia elimu ambayo ni ya kidunia ili ajifundishe jinsi ya kumwabudu Mungu. Hallelujah. Amen. Na ndio maana mnaona tumetokea kuwa na mifumo mingi ya mambo mengi ambayo hayakuwepo hata siku zake Yesu mwenyewe, bali yamekuja kutokea hapa mwisho mwisho, siku zilipoendelea sana, ndiyo yametokea mambo haya. Na wanadamu wakaacha kutegemea roho, sasa wanategemea mafunzo ya Biblia, waende Bible school wakasomee theology, wapate kuwa na elimu ya Mungu. Lakini maandiko yanasema walipumbazika kwa sababu ya upuzi wa akili zao, na wakatiwa giza kwa sababu ya elimu yao. Haleluya. Na hii yote ni mbinu ya mwanadamu akitafuta jinsi anaweza kumwabudu Mungu, kwa sababu kwa namna moja na kwa sauti isiyoweza kusikika katika masikio ya wanadamu, yule mwanadamu anasema yule Yesu aliyesema atarudi amekawia sana, na labda kuna kitu kimempata kule mbinguni, na ndiyo maana amechelewa. Tusiendelee kumungoja, hata pengine alikufa na akazikwa mbinguni. Mbinguni hakuna makaburi. Haleluya.
Amen. Tuko pamoja. Amen. Ndio uanze kuona ujinga wa mwanadamu mahali ulipo. Na sasa akajiundia mambo yake mwenyewe ili apate kuabudu. Wajinga na wapumbavu kama hawa leo tunawaona sasa wameingizwa mtegoni na shetani ili wamwabudu shetani bila wao kujua, wakidhani ni Mungu wanaabudu. Na huu ndio ushirika wa mwisho niliyokwisha waambia. Siku zimepita, miaka hii imepita. Haswa mwaka jana nilisisitiza na nikawaambia juu ya dini ya kwamba dini zinaenda kuungana ziwe kitu kimoja. Amen. Na haya sasa tunayaona yakitimia siku ya leo, baada ya Westgate kugongwa. Baadaye tunaona kuna mkutano maalum uliofanywa KICC, na hata walikuwa wakihudhuria kule Westgate waende kuomba. Na vyombo vya habari hii hatuwasingizii bwana. Wahubiri tafadhali, mimi siwasingizii na siwaonei. Maruninga tulikuwa tunaangalia, nyinyi mkiomba tunaona, yale mnasema tunasikia. Kwa kuna ubaya mimi nikiongea? Iko ubaya? Haleluya, tuko pamoja. Na hivyo basi tumewaona juzi wakiwa na Rais Uhuru Kenyatta, wakiwa KICC. Dini zote zimekusanyika, zote, wanaojiita Kenyan preachers. Wanajiita nini? Kenyan preachers. Dini zote zilikusanyika KICC. Dini za Wahindi wanaoabudu ng'ombe na wanaoabudu mwanamke yule malkia wa bahari, na Waislamu watu wa msikitini, na dini zinaitwa za Kikristo walikusanyika. Wahubiri tunaowajua maarufu walikusanyika na wakafanya ibada moja. Kweli rongo? Kweli rongo? Nataka nikuambie kwamba pale hakuna Mungu. Na huo ndio ukweli wa mambo. Itawezekana vipi Mungu Baali ainamiwe pamoja na Mungu wa mbinguni? Kwa hivyo ukiunganisha hesabu ya Mungu Baali plus Mungu wa mbinguni, katikati unapata Mungu wa mbinguni yuko mbinguni yeye, lakini Mungu Baali yuko pale. Kwa hivyo anayeabudiwa ni shetani. Na ushirika huu mnaouona nilikwisha waambia tokea mwanzo, nikawaambia unakuja na dini zitaungana ziwe kitu kimoja kwa nia moja ya kutafuta kitu kinaitwa amani, peace. Lakini ile amani wanaoitafuta si ya Mungu, ni amani ya Mungu wa dunia. Na mpango wa shetani umekwisha kamilika vizuri sana, ili aabudiwe na ule mpango unaoitwa wa Illuminati ambao unakuja kutimizwa sasa hizi siku za mwisho kwa ajili ya chapa ya 666. Mpango huo ndio unaounganisha dini, kuonesha roho inayotawala dini na kuongoza dini ni roho ya kidunia, si roho inayotoka mbinguni. Haleluya. Na nimewafunza nikawaambia dini ni nini na Yesu naye ni nani. Amen. Na hivyo basi wataungana kama ambavyo wameungana sasa. Bado muungano huu unaenda kupata nguvu, na kile ambacho kimesababisha ni Illuminati, ni genge dogo la majambazi ambao wanatumikia shetani wakitafuta namna wanaweza dhibiti kumtawala mwanadamu vilivyo duniani. Na hawa watu ndio ambao wanaleta kitu kinaitwa New World Order.
Na sasa kile ambacho wanajaribu kukifanya ni kuunganisha dini ili walete kitu kati ya dini, walete kitu kinaitwa one world religion, yaani dini moja ya dunia. Hallelujah. Huu ni ushahidi mzuri. Jaya, chukua mic. Hebu tuambie, ulisikia tangazo juzi likitangazwa nini? Wewe ndio ulinitumia message. Sikiza, aliona kwa macho na akasikia kwa masikio. Mkutano ulikuwa siku ya Ijumaa,
Bwana asifiwe. Amen.
Cleopatra hapa Malindi.
Okay, nikiwa tu pale kazini pale roundabout pale, nikaona gari ilikuwa inapita ikatangaza kuna mkutano wa kuomba, na wakasema dini zote, Wakristo, Wahindi, Waislamu, yani dini zote. Bwana asifiwe. Sasa tukiwa tu pale tunaongea tu, nikauliza mwenzangu, hai, lakini hata hivyo hii kweli itaenda? Mwingine anasema Yesu si mwana wa Mungu, na mwingine anasema Yesu ni mwana wa Mungu, mwingine naye ana ng'ombe. How will these people combine? Bwana asifiwe. So nikiwa katika ile hali tu nikakaa, ndio nikaona gari inapita imeandikwa The Councils of Imam and Preachers of Kenya. So katika ile harakati ya kufikiria, ndio nikakumbuka yale mahubiri, I think it was last year ama the beginning of this year, wakati pastor alihubiri kuhusu muungano, yani one world religion. Bwana asifiwe. Ndio nikamwandikia SMS, nikamwambia hello, nikamwekea namna hii, nikamwambia ile ambayo yote nimeona. Ndio baadaye tukapatana, akanieleza. Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi. Ijumaa iliyopita kulikuwa na mkutano wa maombi ya dharura pale Cleopatra. Wewe kwa macho haya ukitazama unaweza ukasema ni jambo la maana sana wahubiri kuungana na Waislamu pamoja na Wakristo wote pamoja na watu wa dini zote. Ukilitazama kwa macho utasema this is a very fantastic thing ambayo inaweza kutamanika na inaweza kupendeza sana kuona hawa watu wote wakiwa kitu kimoja. Wewe ukitazama hivi kwa picha yako ya macho utasema hii ni mzuri sana, lakini nataka nikwambie hii ni shetani mzima mzima, hakuna Mungu. Najua watanichukia, lakini si shida, kwa sababu nilikwisha andikiwa, tulikwisha andikiwa tutachukiwa. Amen. Kwa hivyo haitakuwa ni jambo geni na la kushangaza. Lakini angalia tangazo linapita, na nyuma baadaye anaona gari limeandikwa kama yale magari ya wizara, magari ya ministry, kama vile Ministry of Finance, unaona gari imeandikwa Ministry of Agriculture and Livestock. Amen. Sasa yeye akaona gari linapita, ala, baada ya tangazo gari ndio hili limeandikwa The Council of Imams and Kenyan Preachers. Nataka niwaambie, hatuongelei unabii utakaokuja, tunaongelea unabii unaotendeka sasa. That's why I'm using what is happening in this world right now to be an example of the revelation. Amen. Ninatumia matukio yanayotendeka kuwaeleza jinsi unabii unatimizwa sasa. Kwa hivyo tuongelee habari ya vitu vitakuja. Wakati wa Yohana akifunuliwa na akina Danieli na Yeremia na Isaya, walikuwa wanasema siku zinakuja. Haleluya. Na siku zile zilikuwa zinakuja, kwani hazifiki? Zimefika, ndizo hizi leo. Amen. Tuko pamoja. Na sasa tunaishi katikati ya hizo siku. Wewe mtu wa Mungu uko katikati ya hatari kubwa, maana ni wakati wengi watalishangilia hilo jambo na kusema ya kwamba hakika ni Mungu, watu wamepatana ili wawe na amani. Jiulize, ni kwa nini makanisa yanachomwa na kubomiwa? Kwa nini mnasikia ushuhuda wa Westgate, waliokuwa wanapigwa marisasi na walioponea wakishuhudia wakisema, watu walikuwa wanaulizwa, wewe ni Muislamu, thibitisha.
Ukikosa kuongea Kiarabu, ndio maana tangu zamani shetani alijiandaa na akasema dini hiyo hiyo ya nyota na mwezi haitakuwa na translation. Wewe hata kama ni Muuganda utafundishwa Kiarabu, hata kama wewe ni Mkamba utafundishwa Kiarabu kwa madarasa, hata kama wewe ni Mgiriama Kiarabu. Ili wakijua, shetani akijua siku inakuja, walio upande wangu nitawatambua kwa lugha hiyo yangu ya Kiarabu, lugha ya kishetani. Unaulizwa Muislamu, thibitisha. Anasema salamu alaikum, sijui wallahu akbar. Ah, basi tosha, pita. Yule mwingine anatokea, wewe ni Muislamu, sema Jesus Jesus, ti, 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 ti. Ili andiko litimie. Haleluya. Na kisha watasimama wakane na waseme si vita vya kidini. Amen. Tuko pamoja. Lakini ni nini kinatafutwa? Ni genge la majambazi wapige Wakristo, wawaue Wakristo, ili Wakristo wakubali reconciliation, wakubali kureconcile na wao. Na kwa sababu dini haina Mungu, dini ijiitao Wakristo ndio wataenda kuungana na wao wakitafuta amani, na tayari wamekwisha ungana. Na sasa nilishangaa ikiwa wanaweza kusimama maimamu, watu wa nyota na mwezi, na watu wa makanisa, na watu wanaoabudu ng'ombe Wahindi, na wakiabudu mwanamke. Si ingine mliona imetupwa baharini juzi hapa Malindi, Mungu ile ya Kihindi walitupa, wametengeneza ya matope na wakaipeleka baharini, wanasema wakitupa baraka zitakuja. Ujinga mtupu. Ilikuwa kwa television, si wawekelei, ilikuwa kwa television. Hallelujah. Tuko pamoja. Alafu wanasimama wanasema ndugu zetu wa Kristo. Mimi si ndugu yao. No way. Hakuna. Ndugu zetu wa Kristo, yule Mungu tunaomba ni Mungu mmoja. Mungu wa nyota na mwezi amekuwaje Mungu wa Yesu? Hakuna. Atakuwaje Mungu mmoja na ng'ombe? Atakuwaje Mungu mmoja na mwanamke malkia wa bahari? Tena Wakristo wako pale na vitambi vikubwa na makoti na tai, tena wamevaa misalaba mikubwa. Lakini in other words, hawajakosea. They are correct. Kweli kabisa. In other words, hawajakosea, maana mabishopu wako pale wamevaa msalaba umefika wapi? Sasa huyu Mungu wa huu msalaba ni nani? Hizi ni sanamu hii. Hizi ni sanamu. Kwa hivyo Muhindi akisema ndugu zangu wa Kristo, na wako pale na makoti na matumbo makubwa na tai ndefu kama adhi waya, wako pale, ni sawa, kwa sababu msalaba umefika wapi? Mungu yule tunaabudu na nyinyi ni mumo, kwa sababu huyo ndiye Mungu wa dini. Ni kwamba akienda kwa Wahindi anabadilika rangi. Tuko pamoja? Yeye ni anajigeuza kama chameleon, au anajigeuza wala rangi nyingi. Akienda kule anaabudiwa na maji, kule anaabudiwa na anointing oil, kule ni mishumaa, kule ni uniform, kule ni kakofia. Hallelujah. Kule nako ni msalaba. Tuko pamoja? Ni yeye tu yule yule anajigeuza rangi hapa na pale. Kwa hivyo wanapokiri wakisema ni Mungu mmoja, tena upande mwingine wako sawa, hawajakosea. Maana wataungana namna gani kama hawaabudu Mungu moja. Hallelujah. Amen. Baadaye, baada ya John kuni SMS, pia nikapata SMS ya dada mwingine. Sijui anaishi wapi, sijawahi muona. Alichukua namba kwa television na mara nyingi hutuma ujumbe akiwa ameota ndoto akitaka tafsiri, ninamu SMS na kumpa tafsiri. Sasa baada ya John, kuna ujumbe nilipokea tena kwa simu kutoka kwa huyo dada, sijui anaishi pande gani ya Kenya. Akasema, niliona ndoto katika usiku. Kaniambia niliona ndoto ya watu wengi wameinuka kupigana na Wakristo. Na akasema nasi Wakristo tukawainukia tukapigana na wao, lakini sisi tulioinuka kupigana na wao, wale waliokataa kuwafuata wale waliokuwa wametuinukia, waliokataa kuwafuata hao waliotuinukia kutupiga, waliuawa. Picha gani hiyo? Kumaanisha ile roho ya mpinga Kristo imeinuka kupiga Ukristo. Ndio maana tunashuhudia yale yanayotendeka. Nigeria makanisa yanabomiwa, Kenya yanachoma kubomiwa, na Wakristo kuuawa hapa na pale, na matukio sehemu mbalimbali za dunia. Wanapigana na Ukristo. Na Ukristo nao unainuka ili ujitetee kwao. Sasa basi, mwisho anasema kwamba kuna wale katika Wakristo waliungana na wao. Huo ni muungano wa dini. Amen. Sasa watakuja kuwa kitu kimoja. Lakini wale ambao watakataa kuwafuata waliuawa ama watauawa. Mteule, I'm talking juu ya saints of God. Amen. Mteule, ngojea, jiweke tayari, maana ukikataa kuungana na dini utauawa au utasukumwa kifungoni. Amen. Kwa hivyo siku ambazo tulizisoma katika maandiko sasa zimetimia. Watu wa Mungu, ni nani mwenye imani iliyo thabiti ambayo atastahimili makali ya mateso hizi siku mbaya ambazo zimefikia sasa? Hallelujah. Si kazi yenu ukisikia serikali imesema hii mbio, serikali imesema hii mbio, ndio mtakuja kujua serikali si Mungu, ni shetani. Chanjo chanjo huku mpaka za kupanga uzazi, mbio, serikali imesema enda kadunga, alafu baadaye utalia mwenyewe. Siku zimemalizika. Yale yanayofanyika sasa hata serikali yenyewe ya Kenya haiwezi elewa. Wafalme wa dunia hawezi elewa. Ni yule tu aliye katika Roho Mtakatifu atapewa ufunuo na kufahamu ni nini kinafanyika. Haiwezi elewa, I tell you. Niliwaambia ACC ni Roman Statute, nao ni mkono au mzizi wa yule mnyama. Hamkunielewa. Hivi waenda kuungana wote marais wa Afrika kusema huru hakuna kwenda, susia. Na nyinyi si nyinyi mlisema kwamba ashirikiane na ICC nyinyi? Hawa watu ni wajinga. Sikudanganyi, wajinga. Sijawahi ona wajinga kama hawa.
Wamedharau neno la Mungu, leo wanaisha na wanaangamia wakiona na maji na hawajiponyoi. Maana maandiko yasema wazi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13, nasema na chini ya jua hakuonekana mtu awezaye kupigana na huyo mnyama. Huyo mnyama anakuja kuangamizwa na mtu mmoja peke yake, anaitwa Jesus. Only one Solomon, anaitwa Jesus the Son of God. Huyo ndiye anakuja kumalizana na mnyama. Hallelujah. Na yeye atawale milele na milele. Lakini kati ya wanadamu never. Waliingizwa kwenye kapu, wakaingia wakatoshea nki ili andiko litimie. Na nilipowaambia wakasema Mackenzie mwendo wazimu yule, mambo mazuri mazuri yanakuja, haya kuleni haya mazuri, mbona mwanya sasa? Hallelujah. Hawajiulizi kwa nini. Umoja wa Mataifa ndio unashawishi Kenya ikapige Al-Shabaab hiyo Somalia, na wakawadanganya tutawasupport, pigeni Al-Shabaab. Wakaenda kupiga, hawakusapotiwa. Economy ikafa, uchumi ukaangamia kwa sababu ya vita vya Al-Shabaab. Haya, kumbe ilikuwa wanatafutiwa sababu ya kupigwa kwao. Sasa wamepiga, wameenda Somali, sasa wako Somali kule, wamepiga Al-Shabaab. Haya, naye Al-Shabaab imekuja Kenya, inapiga Kenya. Ujiulize, huyu anayekuambia piga Al-Shabaab, yeye ndiye anafinance hao Al-Shabaab. Hao Al-Shabaab wanafinansiwa na huo Umoja wa Mataifa na Muamerika na Muingereza, ndio wanafinance Al-Shabaab. Alafu anakuambia piga Al-Shabaab. Wewe uone hii ni sababu unatafutiwa. Na anakuambia tutakusaidia. Hao mmesaidiwa wapi? Hivi mmepiga sasa wanawapiga wao kwa kisingizio cha Al-Shabaab. Cha Al-Shabaab. Al-Shabaab Somali iliisha zamani. Hizi bunduki watatoa wapi? Hii pesa ya kuorganize hizi vitu zote watatoa wapi? Lakini leo Al-Shabaab imekuwa problem Kenya. Nani anapiga Kenya? Muamerika, Muingereza, kwa jina la Al-Shabaab. Kwa sababu Kenya mlikataa mambo yao, mkakimbilia China. Nanyi mtatia akili. Tajua anaitwa mnyama. Sema mnyama. Kitabu cha Hesabu. Hesabu 15 mstari wa 32. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwapo jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni, maana lilikuwa alijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Haleluya. Tuko pamoja. Nataka unifuate step by step, kwa sababu the mistake you are doing today, you people, ndiyo inaenda kukumaliza mwisho. Huyu mwanamke alikuwa anakusanya kuni siku ya Sabato, ambapo kulingana na sheria, ninaongelea kuhusu sheria, amen. Kulingana na sheria za Torati ilikuwa ni hatia Kufanya kazi yoyote siku ya Sabato. Na watu fulani wakamuona akikusanya kuni, wakaenda wakamshika, wakampeleka mbele ya Musa na Haruni, wakamweleza Musa na Haruni. Na kisha Musa akanyamaza pamoja na Haruni, lakini wale watu wakamweka katika kifungo, wakamzuia, wakingoja amri ya jinsi anastahili kutendewa mtu yule mama. Maandiko yanasema wakati Musa alipokuwa akisubiri, ama wakati Musa amenyamaza, Bwana mwenyewe Mungu akazungumza na Musa, akamwambia huyo mtu lazima auawe, na watu wachukue mawe na wampeleke nje ya marago, nje ya hema, nje ya kusanyiko, na waende wamstone to death, wamuue huko, kwa sababu amevunja sheria ya Sabato. Amen. Ndio nikakwambia sheria inaua, sheria haiokoi. Na nilikupatia mfano nikakwambia polisi akikushika na ukianza kumwambia tafadhali polisi nisamehe, sitarudia tena, yeye anakwambia sio mimi nimekushika, ni hiki kirauni. Kweli urongo? Kweli urongo? Anakuambia sio mimi nimekushika, ni nini? Unaona hiki kirau ndio kimekushika, na hiki kirauni hakina msamaha, maana ni sheria. Haleluya. Na ndio maana yake sheria inaua, sheria haiokoi. Ukifika kotini, mashtaka ukisomewa, ukikiri, ukisema bwana jaji, ni kweli nimekubali yote niliyoshtakiwa, jaji anakuuliza na wewe una jambo lolote ungeweza kuambia koti hii ikutendee? Unasema bwana jaji, mimi nina bibi na watoto 6, ninaomba unihurumie kwa sababu mimi ndio ninalisha hawa watoto na bibi yangu hafanyi kazi, wasije wakalala njaa, kwa hivyo naomba unisamehe. Kuna ingine? Hapana, ni hivyo tu bwana jaji. Anainama chini, anaanza kuandika, anaandika, anakuambia umepigwa jela miaka 3. Sasa si ni kuenjoyana basi huku. Ya nini uniambie ni kama ninalo ombi wataka koti hii ikutendee? Unaniuliza ya nini kama ulikuwa ni unifunge, si unifunge tayari nimekubali makosa. Nasema nina watoto 6, na mwingine anasema nina watoto 12. Na bibi yangu ni mgonjwa sana, anahara na kutapika, bwana jaji, na kuomba tu nisamee, sitarudia tena. Anapigwa miaka 2. Kwa sababu nini? Sheria haiokoi, sheria inaua. Tuko pamoja? Lakini Roho anauisha. Amen. Neema inaokoa. Ndio maana unasikia maandiko yakituambia hatupo tena chini ya sheria ile iliyotuua. Wakati sheria ilipokuja iliwaua
wana wa Israeli, walikufa. Amen. Kwa hiyo sheria. Lakini wakati neema ilipokuja, neema ilisamehe
badala ya kuua. Haleluya. Unasema nina makosa, nimetenda dhambi, ninakuomba Mungu unihurumie. Mungu anakusamehe. Ni neema. Ndio maana tuko chini ya neema sasa, hatupo chini ya sheria. Amen. Kwa Kwa hivyo ninazungumzia wakati wa sheria ya Sabato. Tuko pamoja? Nimewafundisha nikawaambia Sabato ni nini. Sabato ni ibada ama kitu kinaitwa the act of worship. Hakuna siku Mungu alibakisha akaumba baadaye wakati wa amri 10 za Mungu Sinai ati akaiita Sabato. There is nothing like that. Na ni vizuri tutoke katika giza la warongo wengine wanaitwa seventh day. Hakuna maumbile ambayo Mungu alibakisha. Maandiko yanasema alifanya kazi siku 6, akafanya maumbile yote akamaliza. Haleluya. Siku ya 7 akapumzika. Kwa hivyo ile siku ya 7 aliifanya ya mapumziko kwake. Na siku zote hakuna siku Mungu aliumba inaitwa Monday wala Tuesday. Siku zote zilikuwa na namba. Siku ya kwanza iliitwa siku moja, siku ya pili iliitwa siku ya pili, siku ya tatu iliitwa ya tatu, na ya saba iliitwa siku ya saa. Haikuitwa Sabato. Hakuna siku inaitwa Sabato katika maumbile ya Mungu. That's why Sabato ni ibada. Na wakati akiipeana kwa wana wa Israeli, aliileta kwa njia ya sheria ili kuwalazimisha Waisraeli kuingiza roho ya kumcha Mungu ndani yao. Ndiyo maana unaona sheria ilitangulia, neema ikaja baadaye. Wakati sheria imekufundisha kutokumwabudu Mungu ni dhambi, sasa neema inakuja, sasa inakwambia ukitubu utapona. Haleluya. Tuko pamoja? Lakini wakati sheria ilipokuja ilikuambia kutokuabudu Mungu ni dhambi. Kwa hivyo ikakulazimisha, na Mungu akasema siku ya saba itakuwa Sabato. Siku ya saba. Si kwamba siku ya saba ndio inaitwa Sabato. Siku ya saba itakuwa Sabato kwenu kwa Bwana. What does it mean? Inamaanisha siku ya saba kwa sheria yangu itakuwa siku ya ibada kwangu, kwenu ninyi. Amen. Mfanye kazi siku 6, lakini siku ya saba muniabudu kama sheria. Na sheria ile ikawafungia kuabudu siku moja ile ya saba katika juma. Amen. Tuko pamoja? Wakati wa Yesu sasa ndio unaona Yesu akisema na wana wa Israeli na Wayahudi, anawaambia sikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Haleluya. Kuitia nguvu. What does it mean? Wakati yeye alifanya siku kazi ya kuponya na kuokoa siku ya Sabato, haikuwa ni dhambi, kwa sababu alikuwa sasa amekuja kuwafundisha yule mliyeabudu siku ya saba ndiyo mimi. Okay? Kwa hivyo mimi hapa ndiye Bwana wa hiyo ibada mlikuwa mkifanya. Tuko pamoja? Mimi ndiye Bwana wa hiyo Sabato. Hiyo ibada mlikuwa mkifanya siku ya saba, sasa mimi hapa ndiye Bwana. Kwa hivyo kwangu mimi mnapoabudu mnakamilisha ibada kwangu mimi, asema Yesu. Amen. Kwa hivyo mimi ndiye Bwana wa Sabato. What does it mean? Anataka kuambia hakuja kuitangua Torati, hakuja kuiondoa ibada, hakuja kuondoa Sabato, hakuja kuondoa ibada, bali amekuja kuikamilisha ile ibada iwe kamili.
Maana mnaabudu siku moja, na sheria ya Torati inawaambia ukipatikana unaabudu siku ya tano badala ya ile ya saba unapigwa mawe, kama sheria inavyosema. Umevunja saba, maana umeifanya siku ya tano ndiyo sabato yako wewe. Kwa hivyo sheria inakuua. Tuko pamoja? Na kwa sababu mimi ndiye Bwana wa hiyo sabato, sasa nimekuja kutia nguvu ibada, nimekuja ili nitie nguvu hiyo sabato, na sasa hamtaiabudu ile siku moja. Mimi kwangu mimi siku zote ni sawa. Siku ya kwanza na ya saba na ya sita na ya tano na ya nne, ya tatu na ya pili, zote kwangu ni mimi niliumba. Kwa hivyo kwangu ni sawa. Na ikiwa ni sawa, sasa nimepanua panua mipaka ile sheria ya kuwafungia kwa siku moja ya saba kati ya juma. Sasa hiyo mipaka nimeondoa. Sasa mutaabudu kuanzia siku ya kwanza mpaka ya saba, day and night, kwa sababu Bwana wa sabato ni mimi. Hallelujah. Tuko pamoja? Kwa hivyo nimetoa ile mipaka iliyoletwa na nini? Na sheria. Hallelujah. Sasa hamtaabudu siku moja, siku zote mtaabudu, saa yoyote mtaabudu, na hakuna mtu atakupiga mawe, na hakuna mtu atakupiga mawe. Wewe siku ya kwanza abudu, siku ya pili abudu. Na ingelikuwa ni sheria inafanya kazi, sisi tunaokuja Morning Glory hapa kila siku mungekuwa nyote mumekufa kwa mawe, kwa sababu hii ni siku ya kwanza ya juma. Leo ni siku ya kwanza ya juma, si saba, si siku ya saba, ni ya kwanza. Tuko pamoja? Kwa kufuata sheria ya Torati nyote mungepigwa mawe mkaishi. Lakini sasa mipaka ya kuabudu sasa iko free, worship any day. Na hiyo ninamaanisha nini? Hata ibada Mungu alikuwa ameumba, hakuileta wakati wa wana wa Israeli pale Sinai. Alileta sheria ili kuwaingiza kile ambacho kiliachika. Alipoumba, aliumba mpaka ibada, aliumba mpaka sabato, hakuileta siku ya Sinai. We sikia, tuko pamoja? Hakuleta siku ya Sinai. Maandiko yanasema alipomuumba Adamu na Hawa, tuko pamoja? And God used to go every day and fellowship with them. That fellowship between God and Adam and Eve, that is what is called the Sabbath. Ndiyo inayoitwa ibada. Kwa hivyo ibada ilikuweko tangu wakati wa maumbile. Na wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi, ibada ikavunjika, ikafa, na mwanadamu akapoteza ibada au fellowship yake na Mungu. Mlima Sinai, Mungu akitumia Musa anataka kurudisha ile ibada ya Edeni ambayo ilivunjwa na dhambi, airudishe tena kwa mwanadamu na aanze sasa kufellowship tena na Mungu. Na ili kwamba iwaingie, kwa sababu ni vizazi hata vizazi, hata hawajui kama ibada ilikuwako, hawajui kati ya Adamu na Hawa. Sasa ni sheria, mniabudu, ili iingie ndani ya amen. Kile kilichokufa siku za Edeni, dhambi ilipoingia ikavunja ibada. Na wewe ukiwa mwenye dhambi, ibada yako na Mungu imevunjika, hakuna. Ila ni kwa neema. Ndiyo maana umeenda ukafanya usherati na hujapigwa mawe. Ndiyo maana umefanya uzinzi na hujapigwa mawe. Ndiyo maana wewe ni mwizi, unaibia watu na hujapigwa mawe. Muongo namba moja na hujapigwa mawe. Hallelujah. Tuko pamoja.
Lakini sasa anasema kwa neema, ukikiri kuwa Yesu ni Bwana na uiache dhambi yako, umesamehewa dhambi zako. Badala ya kufa utaishi. Hallelujah. Amen. Lakini maandiko yametuambia nini? Yule mama akabidi atwangwe mawe kama sheria inavyosema, akafa. Nataka nikuambie hicho ni kivuli cha kile kitatokea mwisho. Wewe endelea kuishi katika dhambi yako. Hiyo dhambi machoni pa Mungu itakuua, ama imekuua, au itakuua kwa kifo cha milele jehanamu. Mawe yale yalipigwa ule mama ni hukumu ya jehanamu kwa mwanadamu wa leo. Kwa hivyo siku ya mawe inakuja, nayo ni ya jehanamu milele na milele. Kwa hivyo dhambi yako inakupeleka mahali pabaya, mwanadamu. Dhambi yako, maana ndio uvundo, unanuka, na si kunuka tu, bali unanuka sana. Badilika leo, wacha njia mbaya. Ibada, umfanyie Mungu ibada iliyo takatifu usiku na mchana. Ndio maana Yesu anasisitiza baada ya haya, anasema ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuwaonesha au anataka kuwaambia sasa abuduni kila siku, kila siku. Lakini anatumia lugha na kuambia ombeni bila kukoma. Maana mkifuata sheria ya siku ya saba ndio mtaabudu, mtaomba kwa kukoma. Siku ya kwanza ya juma mumerudi dhambini, hamuombi tena. Lakini mkifuata hii ya neema, sasa mtaomba usiku na mchana bila kukoma, nanyi hamtaingia majaribuni. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, Sabato tuelewe ya kwamba ilikuwepo tangu siku za maumbile. Sabato si siku, Sabato ni ibada, ama kwa lugha ya Kiingereza an act of worship. The Sabbath is not a day, but it is an act of worship. Ni ibada. Amen. Nataka kusisitiza ya kuwa bila Yesu hakuna kitu kimefanyika. Maandiko yanasema katika kitabu cha Methali 8 na mstari wa 22, Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale nalitukuka, tokea milele tangu awali. Kabla haijawako dunia, wakati visipokuwepo vilindi nalizaliwa, wakati nisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajauumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Huyo ni Yesu. Anasema Mungu Baba kabla hajafanya lolote, yeye alikuwapo. Amen. Na alikuwa pamoja naye kama fundi wake stadi, fundi wa Mungu Baba, hodari, the engineer of everything in heaven and on earth is Jesus Christ. Huyo ndiye engineer.
Injinia wa Mungu. Kabla hakujafanyika kitu yeye alikuwepo. Na anasema nilikuwa pamoja naye kama fundi wake stadi. Tena mimi nilikuwa furaha yake ya kila siku. Yaani hata furaha ya Mungu ni Yesu. Hallelujah. Amen. Hata furaha ya Mungu mwenyewe ni Yesu. Mungu akicheka anacheka Yesu. Hallelujah. Tuko pamoja. Akicheka tu, hata akismile anasmile Jesus. Hallelujah. Tutambue huyu Yesu ni nani. Mungu hawezi kusema kuna nuka, kuna uvundo wa maiti iliyooza hapa. Yamkini si moja, ni nyingi. Nasema leo nataka kurudishwa hai kwa neema ya Yesu Kristo. Uje tuombe pamoja. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, wewe Yesu, ni wewe unayeweza, ni wewe unisikie. Ni saa yako, sema na Bwana, zungumza naye sasa, kwa sababu anakupenda yeye. Yeye ndiye Bwana ambaye anakusaidia, ambaye amekutoa mbali, ambaye ni tumaini maishani mwako. Sema na Bwana, zungumza naye dakika hii, maana anakujali, kwa kuwa yeye ni Bwana wa mabwana. Ni wanao wanateseka, wanaumia, wanahangaika. Ni wewe tu uwezaye kuwatoa katika vifungo vya shetani. Yeye yule mwovu, joka la zamani, amewagandamiza, amewatesa, amewadhulumu. Saa yako Bwana imefika, uwakomboe katika mikono ya huyu mwovu. Na hivi sasa ninasimama kinyume cha malengo yako shetani, makusudi yako pepo, uweza wako pepo. Sasa leo tumeutambua. Umemtesa huyu, umemdhulumu maisha yake, umehangaisha nafsi yake, umetesa mwili wake. Leo wewe ni nani? Shetani nimekutambua, pepo mchafu nimekujua, njama zako leo nimezikamata, makusudi yako nimeyashika, uweza wako nimeukamata, njama zako sasa nimezishika mateka, na nguvu zako pepo sasa tumezishika mateka katika. Harakisha pepo mchafu, achilia maisha yake sasa. Hauna uwezo, hauna nguvu tena, mamlaka yako yote ni mateka, na hivi sasa ninakuteketeza kwa moto katika. Nasema shetani chomeka, pepo mchafu chomeka, na nguvu zako chomeka, hila zako chomeka, makusudi yako chomeka katika. Pepo mchafu unafanya nini? Kwa nini umefunga maisha yake? Kwa nini umepotosha na kupoteza haki zake? Angalia mikono amenyoosha ni mitupu. Angalia mikono Baba ni mitupu.
Amedhulumiwa, ameibiwa na mapepo, ameibiwa na wachawi, ameibiwa baraka zake. Mikono Baba ni mitupu hii, mikono ndio hii Baba ni mitupu. Ilishika nyingi, ilishika baraka nyingi, lakini zote zimepeperuka, zote zimeenda kama upepo, zote zimetoweka. Kumbe ni mapepo yaliyokalia hii mikono ili adhulumiwe. Pepo mchafu ndani ya hiyo mikono, nimekushika mateka. Nasema sasa teketea kwa moto, chomeka. Nasema chomeka ndani ya mikono yake, chomeka. Nasema ongoa, nasema ongoa, nasema ongoa. Hauna uwezo, hiyo mikono utaachilia, mikono utaachilia, mikono utaachilia, baraka zake utaachilia, na malengo yako yote utatoka nayo. Sasa ninakung'oa, ninang'oa, namng'oa, namng'oa pepo huyo, pepo nang'oa, pepo wa maskini, pepo wa mateso, pepo wa maskini tunang'oa, ninang'oa, nang'oa, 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 namng'oa, nang'oa, nang'oa katika kazi yako imeisha, kazi yako imekwisha, imemalizika ndani yake. Hauna uwezo, hauna mamlaka ya kumtesa. Leo umekamatwa, leo umeshikwa na ngome zako. Leo tunavunja, tunazibomoa, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa katika ya huyo amekamatwa, ameshikwa mateka, anahangaika pepo, anateseka huyo, anateseka. Moto umemuongezeka, moto umemzidi kwa jina la Yesu. Ongeza moto, ongeza fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire katika na kutesa na kuhangaisha kwa jina la Yesu. Teseka, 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 na uchukue mizigo, chukua hiyo takataka yako yote yote, toa, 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 toa haraka, toa ndani yake, toa yote. Nimesema utoe, nimesema utoe. Hauna uwezo wa mamlaka wala uwezo tena. Nimekukamata, nimekukamata, nimekushika moto, nimekushika sasa kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuhangaisha, na kuhangaisha vile umemhangaisha, na wewe hangaika, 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 ongeza mateso, nasema hangaika, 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 hangaika. Saa yako imekwisha, surrender now. I say surrender. Sasa tunang'oa, tunamng'oa huyo, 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 tunang'oa, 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 tunang'oa katika ndilo hilo joka, hilo linang'oa, hilo linaenda, hilo linahangaika, hilo linateseka, hilo linateseka kwa moto. Nasema fire, I say fire, I say fire, fire is on you now, is on you now, is on you now. Katika chomeka, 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 teketea, hongoa, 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 teketea. Hauna mamlaka, hauna uwezo. Nguvu zako leo zimekamatwa, uwezo wako umeshikwa mateka kwa jina la Yesu. Nasema fire on you now, fire, sema fire, sema fire, sema fire, fire, fire. Ongeza moto, sema fire, sema fire, sema fire. Nguvu za mashetani tunang'oa, tunang'oa, tunaing'oa, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa katika ndio hiyo tunaing'oa. Sema fire on you, fire katika shetani. Wewe ni nani uendelee kudhulumu maisha ya watoto hawa? Malengo yako yote leo ninayashusha kuzimu, nayateremsha shimoni, nayashukisha shimo la giza katika roho ya mateso na mahangaiko ambayo umekuwa hauna amani, unateswa kila namna, kila kona uendapo ni maonevu, unaonewa na kuteswa na wanadamu, mateso ya wanadamu, mateso ya mapepo. Baba, tunakemea, nakemea, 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 tunakemea, nakemea, nakemea, nakemea katika shetani aende, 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 aende katika kuzimu ndiko walikojengewa mashetani, nasi tunawasukuma shimo la giza katika, tunasema waende, sema waende.
Waende, waende, waende katika Shetani. Umeshindwa na uweza wako wote na nguvu zako zote zimesambaratika from today in the mighty name of Jesus. Uwezo wote wa kuzimu Baba tumevunja. Yesu tunavunja, tunavunja nguvu za magonjwa, tunavunja, tunabomoa, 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 tunabomoa katika Shetani hauna uwezo tena. Baba, ninaachilia kibali cha kufunguliwa na uponyaji na kuwekwa huru na mateso ya mashetani yote yaende mbali na maisha ya watoto hawa kutoka leo. Baba, nimekataa mateso tena. Sasa nawaachilia huru, waende na uzima wa Yesu, waende wamefunguliwa, wakalitukuze jina la Bwana kati ya mataifa yote. Kwa jina la Yesu wamefunguliwa. Bwana, nimetambua unanipenda.
Na nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Yesu, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Yehova, nimetambua.
Bwana, nimetambua unanipenda. Tambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda. Bwana, nimetambua unanipenda.
Wachilieni, hiyo imekwisha kwa jina la Yesu.
Nimetambua unanipenda.
Nimevunja kila ngome na uwezo wote wa mashetani. Achilia moto juu yako pepo mchafu. Kwa jina la Yesu nasema chomeka, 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 teketea, fungua. Nasema chomeka, sema fire, sema fire, sema fire, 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 fire. Katika tunang'oa huyu nyoka, tunang'oa, tunamng'oa, ndio hiyo anang'oka, tunang'oa, ndio hiyo anang'olewa, anang'olewa, tunang'oa, tunang'oa, anang'olewa, tunang'oa, tunang'oa katika ingia kuzimu, ndiko kwenye makao yenu, na mamlaka yenu yote nimeyateremsha shimo la giza in the mighty name of Jesus. Hauna uwezo tena, ngome zako zote naziangusha, nazisambaratisha, naziangusha. Kuzimu, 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 ingia huko, ingia kuzimu kwa jina la Yesu. Tokomea, tokomea kuzimu, ingia, ingia na umwache, mwachilie huru, mwache huru kwa jina la Yesu. Ingia, tokomea kuzimu kwa jina la Yesu. Roho ya shetani, roho ya mauti, sasa naishika mateka kwa jina la Yesu. Angaika, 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 angaika. Nasema angaika, naongeza mateso juu yako, angaika, angaika kwa jina la Yesu. Angaika, angaika, naongeza mateso katika, bomoka kwa jina la Yesu na uachilie maisha yake. Ingia kuzimu, tokomea, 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 tokomea. Ndio hiyo, ndio hiyo inaenda, hiyo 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 inaenda, hiyo inaenda, hiyo inaenda, sasa inaenda, sema inaenda, inaenda katika, tunang'oa, tunang'oa, twang'oa, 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 tunang'oa, twang'oa, twang'oa, tunang'oa, twaing'oa, twang'oa. Ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo inaenda, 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 tunang'oa, tunaing'oa, tunaing'oa, tunang'oa. Achilia moto, sema fire, sema fire, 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 fire. Katika kazi yako imekwisha ndani ya maisha yake. Tangu sasa hamutamtesa tena in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Baba, nimefungua maisha yote na magonjwa yote. Baba, yote ninayang'oa katika mtoto huyu apate uzima kuanzia leo. Damu ya Yesu inatosha. Bwana Yesu, takasa mwili huu, takasa na damu ya mtoto huyu, maisha yake takasa, apokee uzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Amewekwa huru. Bwana Yesu, naomba nitembee na wewe milele. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Tembele nawe, tembele nawe, tembele Baba, tembele nawe, tembele Yesu, tembele nawe, tembele Baba, tembele nawe Baba, naomba tembele nawe milele. Tembele nawe, tembele nawe, tembele Baba, tembele nawe, tembele Bwana, tembele nawe, tembele tena, tembele nawe, tembele Yesu, tembele nawe. Vitu vyote vilivyo ndani ya tumbo Baba tunaving'oa, tunaving'oa, tunang'oa vyote vilivyokaa ndani ya tumbo, tunang'oa, tunang'oa vyote vya mapepo, pepo mchafu uliyekalia tumbo siku nyingi na kutesa tumbo la huyu mama. Saa yako imekwisha na dakika yako ya mwisho imefika. Kwa jina la Yesu, kusanya hiyo mizigo uliotia ndani ya tumbo ili kumtesa na kumhangaisha. Sasa mizigo yako yote tunang'oa, tunang'oa, tunaing'oa. Ndio hiyo inang'olewa, tunang'oa, inang'olewa, tunaing'oa, inang'olewa, tunang'oa, tunang'oa, inang'olewa katika, inaenda, inaenda kazi ya shetani yote Baba ndani ya maisha ya mama. Tangu sasa nimeivunja na isirudi maishani mwake. Ilo tumbo nimelitakasa kwa damu ya Yesu. Apokee uzima, awe na amani na ushindi tangu sasa. Atangaze mataifa ya kwamba Yesu umetenda. In Jesus name, total deliverance. Tembele nawe, tembele nawe, tembele Baba, tembele nawe, tembele tena, tembele nawe, tembele Bwana, tembele nawe, tembele Yesu, tembele nawe, tembele tena, tembele nawe, tembele Bwana, tembele nawe, tembele Yesu, tembele nawe.
Hallelujah.
Usikate tamaa, usikate tamaa,
Kama tunalia, najua siku moja ipo tutanyamazishwa, hata tukidharauliwa, tuonekane ni wajinga.
usikate tamaa, usikate tamaa.
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.